Ndugu yangu, najua mi nimeshangaa sana. Juu huyu sister yangu kwa kila kitu, kwa kila investment ambayo ninafanya, yeye ndiye amekuwa kama next of kin. Na hata nimemweka karibu sana. Hata nilikuwa nafikiria nikikuja nifanye hii maendeleo ni yeye atasimamia. Lakini sasa nashangaa nikisikia anatajwa pale ni yeye ndiye alileta hiyo chakula. Nashangaa sana.
Ni vizuri umesema kwa sababu hamwezi kumpata kwa sababu hata na simu. Unajua kitu iko ni ile huyu kumpata ni ngumu. Kumtafuta tu unajua ni mtu ambaye wamemchanganya. Masaa mingi unapata wako na dada yangu ndiye anamfanyisha kazi kwake.
Huyo sister ya Emily.
Ya Emily. Huyu ndio wanamsumbua pale kwa sababu mimi kumuondoa pale nimemtime tu wakati anatembea tembea kivyake, nikaweza kumleta mpaka hapa kwa sababu kumpata ni ngumu sana ndugu yangu. Pia yeye vile mnamuona hivi sio kwa kupenda kwake, ni mambo ambayo amepitia kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya kufata nguo.
Wewe ndio Emily?
Ni mimi.
Nimepewa hii mzigo nikuletee.
Mzigo? Ni nini? Nani amekupea?
Mtu mwana kujua kutoka home amesema nikuletee.
Uniletee? Ni nini? Hebu nione. Chakula?
Na mboga haina chumvi utaongezea.
Mboga haina chumvi. Kwanza ni ugali na mtu amesha umauma. Hii nitakula aje? Nani amekupea?
Mtu mwana kujua kutoka nyumbani amenipea nikuletee.
Ananijua hii hapana. Ona ugali hata mtu ameuma. Hebu ona hapa.
Si kula tu chakula ni yako.
Ai, hapana. Okay.
Wacha nikupe macho
Hata kama nimekawia ugali lakini hii sitakula. Hii no, hii sitakula.
Macho
No, no, I can't eat this one. Wewe, hiyo maneno yenu sitaki bana. We brother.
Kwani unataka kumkulisha kama mtoto?
Unanilisha by force. Unaona huyu ametumwa? No, imagine
Daktari, asante sana kwa sababu umefanya mambo yako pale mpaka umemleta huyu msichana. Hata hatungempata by the way juu sasa hatuna namba yake, kama siwa tumekuelezea kidogo Ukaweza kumu
Ni vizuri. Ni vizuri umesema kwa sababu hamwezi kumpata kwa sababu hata na simu. Unajua kitu iko ni ile huyu kumpata ni ngumu. Kumtafuta tu unajua ni mtu ambaye wamemchanganya. Masaa mingi unapata wako na dada yangu ndiye anamfanyisha kazi kwake.
Huyo sister ya Emily.
Ya Emily. Huyu ndio wanamsumbua pale kwa sababu mimi kumuondoa pale nimemtime tu wakati anatembea tembea kivyake, nikaweza kumleta mpaka hapa kwa sababu kumpata ni ngumu sana ndugu yangu. Pia yeye vile mnamuona hivi sio kwa kupenda kwake, ni mambo ambayo amepitia kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya kufata nguo. Unajua vile dada yangu huyo dada yangu anamfanyia sister yake Emily ni ampe chakula na amnunulie nguo, lakini amtumie kwa kufanya vitu mbaya. Ndio maana nimemleta hapa siku ya leo, pia yeye atasaidika. Akitoka hapa hata yeye vile tunaendelea kazi ataweza kurudi vizuri ili ataweza kuambia kuna mambo atawaambia. Kwa sababu hiyo ni kazi yangu. Kwanza nataka tujue kwamba atueleze, kwa sababu nataka nimshikilie kwamba saa hii atatuelezea kile kitu ambayo inaendelea. Atueleze hiyo chakula nani alikuwa amempea, kwa sababu nataka aongee kila mtu akiwa anasikia, hata dada yangu Emily pale aweze kusikia, kwa sababu isikuwe ni mambo yangu. Ndio yangu, unajua mimi sipendi watu wakisema kwamba ni mambo yangu. Mambo yangu ambayo nimejisemea kwa mdomo, ati nimekaa pale nikasema ni hiyo.
Huyu atoe kwa mdomo wake.
Huyu aweze kuambia ni nani alikuwa amemtuma. Ni nani alikuwa amemtuma amletee dada yangu pale chakula na chanzo ilikuwa ni nini.
Sasa ataongea na sisi, ulisema kuange sawa.
Ataongea na sisi kwa sababu nikikwambia nikimleta nilikuwa namjua. Si nyinyi aliwaletea chakula huko akaenda, hamkuweza kuelewa nini inaendelea. Mimi ndio nimeamua kumleta hapa na nimemshikilia mpaka wakati tutamaliza hapa na ukweli upatikane na kila mtu ajue ukweli. Sasa vile ako hapa, wewe unaweza muuliza kila kitu ambayo unataka kumuuliza, lakini hata kukujibu hata kujibu vizuri, lakini nitamshikilia aweze kukueleza kile kitu ambayo utaweza kujua kile kitu ambayo inaendelea. Lakini nimemshikilia ataweza kukuelezea.
Oh, so niaje msichana?
Niko poa.
Wewe unaitwa aje kwanza?
Naitwa Jane.
Nilikuona kama umekuja pale airport kuletea Emily food, ulikuwa umetoa wapi?
Nilipewa na mtu kutoka home nimpelekee kaa zawadi.
Mtu wa kutoka home ni kumaanisha mtu wa nyumbani kwenyu ama nyumbani kwa kina Emily?
Kwao. Ndiye alinipea nimpelekee.
So huyo mtu amjuani na yeye?
Simjui hata kidogo. Eh.
Wewe kazi ya mbona unafanya fanya hivyo?
Ndugu yangu. Muulize tu maswali kwa sababu nilikueleza kwamba hayuko sawa. Wewe muulize, ataweza kukuambia.
Oh, unajua ni vile nimeogopa hiyo tawi anafanya fanya hivi.
Nilikueleza kwamba wamemharibu dada, ndugu yangu, sio kwa kupenda kwake.
Oh.
Wewe muulize kwa sababu ndio maana wamemtumia vibaya. Ndio maana nimekuambia wacha tumshikilie hivi. Yeye ndio atatuambia. Ningeleta huyu dada yake hapa. Huyo dada yake Emily. Lakini kwa sababu huyu ndiye ameleta chakula. Huyu kwanza wacha tueleze hiyo chakula nani alikuwa amemtuma. Amekuambia mtu wa familia, wacha kueleze ilitoka kwa nani.
Okay, hiyo chakula mtu alikupia tunaweza kutana yeye? Unaweza tupeleka mpaka kwa huyo mtu?
Eh, naweza wapeleka.
Oh, so unajua penye yako nini nini, unaweza tupeleka mpaka huko?
Eh, naweza wapeleka.
Huyo mtu unamjua jina?
Hapana, simjui.
Uko sure kweli? Sababu unajua ni kazi mmekuwa ukifanya na yeye.
Hapana, alinipea kaa zawadi nipeleke. Kwa hivyo simjui.
Ni magumu. Humjui jina lakini unamjua penye yako, penye anakanga.
Namjua kwa sura, lakini simjui kwa majina.
Okay, so sahii ako wapi vile umekuja hivi?
Ako
Na wewe akikupea hiyo chakula, ulijuaje ni mimi ama alikuonyesha? Ama alikupea picha yangu? Ulijuaje ni mimi ndio uniletee hiyo chakula airport?
Alinionyesha wewe nikupelekee.
Kwa hivyo mlikuwa na yeye pale airport.
Tulifika airport akaniambia nikuletee hiyo kaa zawadi.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuonyesha mimi.
Yeye ndiye alinionyesha wewe nikuletee hiyo zawadi juu mimi sikujui.
Kumaanisha mlikuwa na yeye pale airport.
Tulikuja kupokea airport akanipea kaa zawadi nikuletee.
Mulikuja mpaka na huyo mtu airport?
Eh.
Ndugu yangu, hebu nielewe kitu hapa.
Wa.
Hebu nijaribu. Naulizaje? Hiyo siku mlikuwa na yeye pale airport.
Tulikuwa na yeye.
Kwa hivyo yeye alikuwa amesimama mbali ukileta chakula.
Eh.
Sawa.
Kumbe hiyo siku ukileta food mlikuwa na huyo mtu mwenye alikuambia ulete food, mlikuwa na yeye airport?
Tulikuwa na yeye airport. Akanipea zawadi nipelekee Emily.
Wa, hiyo sijajua nikijua. Maybe, lakini cha muhimu uko hapa na umesema ni unaweza tuchukua huko, lakini daktari Sinza ako hapa. Ni vizuri pia huyo sister tunaweza mtafuta afike hapa. Kuna ile maneno mawili matatu pia unajua nimeshtuka kwamba walikuja na yeye airport. Hey.
Kwa hivyo aliniona, kumaanisha aliniona. Aliniona vizuri hata venye nililand, aliniona vizuri hata tukipatana pale ni kama aliniona. Ni kumaanisha walikuwa na huyu na huyu akatumwa. Hata akipeana chakula ni kama huyu alikuwa anaangalia.
Kweli.
Eh, hiyo ndio kitu nakuja kujua sasa.
So daktari, na kuna huyu ndugu mwenye alikuja huko airport. Alikuwa anaitwa aje huyu ndugu yako huyu? Huyu ndugu yako mwenye alikuja huko airport daktari. Nataka pia uangalie maneno yake pale. Uone yeye pia ni kuna vile tuliona kwamba anamsukuma huyu dada kule huyo ugali. Hapo unaonaje?
Vile nilikuelezea ni mipango ambayo ilikuwa mipango kutoka kwa familia. Kutoka kwa familia, kwa sababu unajua ni kitu ambayo nimefanya, nimesema ya kwamba huyu anamjua jina. Ndio nataka atamtaja juu hapa. Ndio imenileta hapa.
Huyu anamjua jina ni ile anataka kusema.
Kitu nataka amtaje jina ndio dadangu aridhike kwamba ni nani. Nimemwambia ni sister yako, lakini mimi sitaki kusema jina. Nataka huyu amtaje jina peke yake. Kitu kingine ni kwamba nimekueleza kwamba ni kitu ambayo ilikuwa imepangwa na familia. Huyu ni ndugu yake mwenye alikuja huko airport. Vile huyu analeta chakula, walikuwa watu watatu.
Oh, so ndugu akikuja alikuwa na hawa?
Alikuwa na hawa katika airport. Walikuwa watu watatu pale. Vile ndugu alikuja amewakilisha pale, amekuja kupokea dada.
Wakiwa na mtoto wake.
Wakiwa na mtoto wake.
Daktari, kidogo nikuulize, kumaanisha ndugu yangu alijua ni nini naendelea?
Ndugu yake anajua nini inaendelea kwa sababu alikuambia ukule chakula. Ni kitu niliweka wazi kwamba ndugu yangu lazima watu wafanye kazi. Hauwezi tegemea mtu kutoka kitu, kutoka nguo ya ndani mpaka kila kitu, mpaka chakula. Wewe ni mwanaume. Unajua dadangu, acha nishukuru kwamba kwa ile kazi ambayo umefanya, kwa sababu ni bidii yake.
Hauwezi kuwa unataka kutumia ndugu pesa ya chakula watoto wake wakule vizuri, na bado uko na wazazi ambao unawapea chakula.
Ni kweli.
Kwanza wewe vile ulienda pale, ulienda kusaidia wazazi. Watu wengine ambao wako pale ni watu wako na nguvu, wacha wafanye kazi. Ndio maana vile kitu ambayo ilifanya mpaka wakakuja wakasikia vibaya ni ile maendeleo ambayo dada yangu anaendelea kufanya. Ndio maana wakakaa chini, wakaa kikao, wakapanga kwamba hizi vitu ambayo ametengeneza hawezi kula. Hiyo ndio ilikuwa mipango, ndugu dada yangu. Lakini kwa bahati mzuri Mungu akakusaidia au kukula ile chakula. Niliona mpaka pale vile ndugu anataka kumpea chakula. Anataka kumpea chakula ile.
Alikuwa ananilazimisha nikule.
Ndio nataka hiyo ndugu yangu, hiyo kitu ndio vile niliangalia ndio kitu ambayo ilinistua zaidi. Na ningependa ile siku ndugu, vile tunaendelea kufuatilia maneno, nataka ule ndugu atakuja hapa na atatueleza, na ile punishment atapata sio rahisi. Kwa sababu mwanaume hakuna vile utafanyia mwanadada mwenzako vile. Ni mbaya sana.
Oh, sasa ni huyu ndugu ndo tunamhitaji ama ni
Nataka dada, nilikwambia lazima nipange kazi pole pole. Huyu ndiye aliyeweka hiyo dawa. Dada yako. Huyu nataka amtaje jina akiwa hapa. Ndiye aliwekea huyu dada dawa kwa sababu yeye ndiye alianza hii mipango. Ndugu amekuja kuingililia nyuma wakati hasa muelezea huyu mtu tutamfanya aje kwa sababu amekataa kutupea pesa. Amekataa kutusaidia. Kitu tutafanya ni kumfanya akuwe mwenda wazimu, hizi vitu tuchukue.
Oh, sasa huyu alikuwa anaomba pesa kidogo, hakuwa anatuma, wakikuomba huko unatuma tuma.
Alikuwa anawatumia. Lakini nimekueleza kwamba wanataka wasaidiwe kutoka A mpaka Z, kila kitu na haitawezekana. Hiyo pia mimi nakuombea, nakupea pongezi kwa sababu mtu mzima, wewe sio kiwete, uko na mikono, uko na miguu. Mtu akikusaidia 2000 amekubaia kitu, na wewe ng'ang'ana utafute yako mbili itoshe ufanye kenye unafanya. Huwezi taka nguo ya ndani kila kitu. Ndio inafanya mpaka wanataka kumaliza dada yangu ili waweze kuchukua vile vitu ambayo ameunda. Na ni mbaya. Hatutakubali hiyo maneno ndugu yangu.
Sawa, so tungetaka sana sababu huyu si useme jina yake na siku unajua unamjua jina.
Na unajua anajifanya mjui jina. Si umesikia mara ya kwanza anajifanya mjui jina na anamjua.
Wamemkoroga lakini anajua. Ndio maana nimesema waje nimshikilie hapa ataje hiyo jina ndio tumlete huyo dada hapa.
So huyu bosi wako anaitwaje? Nasikia umeajiliwa kazi. Hii ni kazi unafanya. Lakini malipo huna, ni chakula tu unabaiwa na nguo. Huyu bosi wako anaitwaje?
Naitwa
Wewe sema jina. Wacha aseme jina ndugu yangu.
Hebu sema jina yake.
Anaitwa Eliza.
Anaitwa Eliza.
Mm.
Hivyo ndo anaitwa.
Kwa hivyo ni Eliza ni sister yangu. Eliza ni sister yangu. Kwa hivyo Eliza ndiye alikutuma.
Yeye alinituma nikuletee zawadi.
Ndugu yangu ndio hiyo.
So Eliza ndo alikutuma uletee. Hakukuambia kwamba ni sister yake?
Hakuniambia. Alinipea tu zawadi nipeleke. Tupokee nayo mgeni, lakini hakuniambia kama ni sister yake.
Huyu ajui.
Eliza ni
Huyu ajui ni kazi amepewa. Ni kitu ambaye anafanya. Yeye tu anatumwa mahali popote anaenda, ajui watu ambao wanapelekea, ajui kama ni sumu. Kitu wanamwambia usikuuze hiyo chakula kwa sababu yeye wamemharibu, wanaweza mpea hiyo chakula hata kule kwa barabara.
Okay.
Na imuharibu, lakini wanamwambia asiguze hiyo chakula. Hiyo ndio maagizo wanamwambia. Ile kitu ambayo wanafanya mbaya wanamwambia asiguze. Lakini yeye wanamtumia kama chombo cha kusafirisha hizo vitu.
Sawa, so huyo umesema huyu nani akuje?
Huyo dada yake Emery, huyo Elizabeth, na nataka afike hapa. Ndio nataka afike hapa aseme ni nini inaendelea, kwa sababu kila mtu lazima kuja tuelezee. Nilisema mambo yangu ni kuongea, lakini waje wengine waje wajisemee. Sitaki kuongea mambo mengi kutoka kwa mdomo yangu ndugu yangu.
Ndugu yangu, najua mimi nimeshangaa sana. Juu huyu sister yangu kwa kila kitu, kwa kila investment ambayo ninafanya, yeye ndiye amekuwa kama next of kin. Na hata nimemweka karibu sana. Hata nilikuwa nafikiria nikikuja nifanye hii maendeleo ni yeye atasimamia. Lakini sasa nashangaa nikisikia anatajwa pale ni yeye ndiye alileta hiyo chakula. Nashangaa sana.
So ulikuwa umeamua msamiane sababu uliniambia kuna chuki ilikuwa kati yenu.
Hatujakuwa tukielewana vizuri, lakini ni kwa sababu ni sister yangu, niliona nikikuja tukae chini tuelewane, alafu tuone venye tutafanya maendeleo. Yeah, ni mtu ako kwa roho yangu sana. Amekuwa kwa roho yangu sana, ni sister yangu, na hata nilikuwa nimepanga nimsaidie hata na yeye nimuinue kidogo, asibaki pale. Yeah.
Unajua ni mambo ya Mungu pale. Unajua kile kimefanyika mpaka tukakutana wewe, mpaka daktari amefika hapa, ni mambo ya Mungu. Hiyo ni mambo ya Mungu vile anafanya kazi yake. Na daktari, asante sana kwa sababu unajua inaweza kuwa ni Mungu amekutuma pia wewe utuambie ABCD. Kuna ile mambo imefanya mpaka kidogo sisi hatuwezi ona pale nini inaendelea. Again, mara mingi watu wazuri naona wanapatana watu wenye wanataka kuharibu maisha. Sielewi mbona pale hata story ya KDF pale uliona ni mtu alikuwa amefocus na life, lakini bibi kidogo anamkosea. Sasa naona hapa tena dadangu hapa ni mtu anataka kusaidia familia, alafu sasa familia inataka kumdisappoint. So tungependa Eliza afike, daktari utasaidia Eliza afike. Kuna mambo mawili matatu pia tujue kutoka kwake, yeye atakuwa na jibu ile tunataka kujua kutoka kwake. So in the meantime guys, endelea kusubscribe, una like, una share, then comment. Wacha tungoje daktari amlete Eliza tuweze kujua ile maneno tunafaa kujua.